Na ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwenye sehemu ya maongezi haya ambayo nazungumza na nyinyi kwa ajili ya kufikisha taarifa kwa Watanzania wote kwa ujumla ambao wamekuwa wakinifuatilia wakihitaji kujua vitu kadhaa katika nyakati hizi ambazo tuna michakato kadhaa ambayo pia tunaipitia. Nitambulishe kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Korumba Victor Moshi, ni mwandishi wa habari, lakini hapa naongea kama mtu huru kabisa. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wanatasnia wa habari kwa kuondokewa na wenzetu katika ajali ambayo imetokea Mwanza. Pole hizi ziifikie pia familia za marehemu wote waliopatwa na ajali, waandishi wa habari, lakini pia na wale ndugu wengine ambao walikuwa kwenye gari au katika eneo la tukio, lakini pia watumishi ambao pia walipata ajali hiyo, waliofariki, lakini pia wengine ambao wamepata na majeraha haya yaliyotokana na ajali hii. Tuzidi kuwaombea wapate nafasi ya kurejea. Katika hili pia la ajali hii ya wanahabari, nimshukuru Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye kwa kushiriki kwenye msiba huu, lakini pia kutoa kile ambacho yeye amekiwasilisha kama waziri baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jana kutoa salamu za rambirambi na pole kwa tasnia ya wanahabari, lakini pia na watu wote ambao wamekutwa na madhira haya. Mimi niseme kitu kimoja nikiwa sehemu ya waandishi wa habari. Kupitia hili la wanahabari, kuna mengi ya kujifunza ambayo kwa kiasi kikubwa ningetamani sana niyaongee. Na kujifunza huku ni kutokana na ukweli kwamba kupitia jambo linapotokea kuna yale madhaifu ambayo labda tunayo kama wanadamu, inatakiwa tuyarekebishe, tujisahihishe ili yasilete shida kwa wakati mwingine. Mmoja ameshaliongea mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwamba kuna baadhi ya marehemu walikuwa wakidai fedha na akatoa maelekezo kwamba walipwe. Lakini pia ameeleza kwa namna ambavyo sheria itaenda kutiliwa mkazo sasa na kwenda kufanya kazi ya kuboresha maslahi ya wanahabari. Lakini kwenye magrupu ya wanahabari wengi, ukiacha hayo maslahi ambayo kwa kiasi kikubwa ameshaongelea waziri, mimi sina haja ya kuyaongelea. Changamoto imekuwa kwenye namna ya kuratibu safari za waandishi, hasa kwenye namna ya misafara ya viongozi. Japo pia hilo waziri mwenye dhamana kaagiza jeshi la polisi lifanye uchunguzi, lakini sisi tukiwa sehemu ya tasnia tuna vitu ambavyo tunaweza tukawasaidia jeshi la polisi wakaanzia hapo kwenye kufanya uchunguzi wao. Cha kwanza, namna ya uratibu wa safari hizi za waandishi wa habari. Wengi wetu au wengi wao wanapoenda kwenye misafara ya viongozi, hadi safari inakaribia kuanza au inaanza kuanza, hawajui wanapanda gari gani, hawajui wanakaaje, na bahati mbaya huwa hawatoshi. Wengi wanakaa kwenye viti vya nyuma, wanasema wanakunjua, kwa hiyo ni kama wanakaa kwenye buti, wanasema hivi. Kwa hiyo changamoto hiyo imekuwa ni kubwa, lakini kingine ambacho huenda pia kinapelekea ajali hii, hasa ukihusisha wengi wao ni spidi. Haujawahi kusikia gari limepasuka tairi, haujawahi kusikia kwamba kuna hitilafu ya gari imepelekea ajali, lakini kwa kiasi kikubwa sababu kubwa huwa inapelekewa na spidi ya mwendo, kwa sababu waandishi wa habari wakati mwingine wanaachwa na misafara hii, kwa maana ya kwamba wanakuwa wa mwisho, huenda kutokana na ubora wa magari au protocol ya magari namna yanavyopangwa. Kwa hiyo katika hili mimi niseme tu, njia rahisi ya kwanza ya kuchukua tahadhari, wakati gari la escort ya polisi linaanza mbele, na shauri gari linalofuatia lio la waandishi wa habari, likiwa bovu lenyewe ndo litakaloamua mwendo wa mkuu wa msafara kwamba atembeaje, kwa sababu ya ubora na uimara wa hilo gari. Lakini pia likiwa zuri, kwa maana ya zima, litaamua mwendo kama huo wa spidi ama la. Lakini pia kwa sababu kutakuwa kuna jeshi la polisi ambalo lenyewe linatangulia kwa kupiga king'ora, litaepusha ajali ya namna kama hii ambayo imetokea kule Mwanza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tukiacha bahati mbaya zingine kwenye issue ya mwendo, tutakuwa tumeweza kutatua hilo, kwa sababu sasa changamoto gari hii ya waandishi inapokuwa nyuma, unakuta msafara umeenda umbali mrefu. Hapa katikati kuna mwingine anachomekea ambaye hayupo kwenye msafara, labda mtu mwenye gari lake binafsi au gari la biashara, labda basi au haisi. Kwa hiyo lile gari ili kutafuta msafara la waandishi ambao liliachwa nyuma, inakuwa ni tabu kuufuata ule msafara. Dereva anatumia nguvu nyingi, huku waandishi wengine pia labda wanahimiza kwamba bana, ongeza mwendo ili tuwahi msafara tukapige picha wakati kiongozi anafika. Kwa hiyo mimi katika hilo niseme tu kwamba tuanze na hilo, ikiwapendeza viongozi, gari la waandishi liwe linatangulia kabla la kiongozi ambaye anakuwa ni rasmi katika msafara huo, ili kuepusha hiyo safari.